Rihlatul Isra wal Mi'raj, safari ya Isra na Mi'raj. Safari hii wengi wetu tunaisikia, lakini pia nimependa kukupa mukhtasari wake. Katika mwaka wa 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda katika mji mmoja ambao unaitwa At-Taif ili apate kuwalingania watu awaokoe na adhabu za Mwenyezi Mungu waingie katika Uislamu. Lakini walimpokea kwa kumpiga mawe na kumtendea ubaya hadi Mtume sallallahu alaihi wasallama akarudi Makka akiwa hazin, mnyonge sana, mwenye huzuni, mwenye majonzi sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia katika mwaka huo huo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafiwa na wasaidizi wawili katika njia yake ya dawa, na si wengine ni Bi Khadija mke wake kipenzi chake, lakini pia ami yake Abu Talib ambaye alikuwa amesimama kidete mbele ya uadui ambao alikuwa akifanyiwa na makufari Quraish au makafiri wa Quraish, pia akafariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazidi akawa hazin, akawa mnyonge sana hadi mwaka huo ukaitwa Amul Huzn, mwaka wa huzuni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile anamwambia, ikiwa watu wa ardhi wamekukataa ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi itakuliwaza kwa jambo ambalo litakupa takhfifu, litakuacha uhisi kwamba huzuni zimekutoka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril alayhi salam ili amwanzishe safari sallallahu alaihi wasallam kutoka Al-Bait al-Haram, nyumba tukufu kabisa ya Makka al-Mukarrama, na kuelekea Al-Masjid al-Aqsa ambaye ni Al-Quds. Mwenyezi Mungu aurejeshe katika mikono ya Waislamu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa kipando ambacho kinaitwa Al-Buraq. Jibril alayhi salam akamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam apande katika kipando hicho, kipando ambacho si farasi wala sio punda, ni kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba, na ndiyo kilichomchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari hii, akatoka Makka hadi akafika Bait al-Maqdis au Al-Quds. Pale Jibril alayhi salam akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam maji na pombe au maziwa na pombe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachagua, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam chagua. Mtume sallallahu alaihi wasallam fakhtara al-laban, akachagua maziwa. Basi Jibril alayhi salam akasema ikhtarta alfitra, umechagua maumbile, umechagua maumbile asili ya Muhammad. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Bait al-Maqdis akamletea mitume na manabii wote ambao walikuwa kabla yake, akawasalisha. Na Jibril alayhi salam ndo alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tangulia ewe Muhammad, wasalishe manabii wote. Na hapo ndio akastahiki jina la Imamul Anbiya wal Mursalin, imamu wa manabii na mitume wote. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia safari ya pili. Tumeanza safari ya Makka mpaka Bait al-Maqdis ambayo inaitwa Al-Isra. Unaposikia Al-Isra ni muujiza mmoja, Al-Mi'raj ni muujiza wa pili. Safari mbili, safari kutoka Makka hadi Bait al-Maqdis na safari ya kuanza kutoka Bait al-Maqdis au Al-Quds, Mwenyezi Mungu aurejeshe katika mikono ya Uislamu, mpaka kwenda mbinguni. Akaanza safari akiwa amepanda kipando kile kile ambacho kinaitwa Al-Buraq hadi kuelekea mbingu za juu. Huko akaona tena mitume, lakini pia akafika mpaka pahala ambapo akiwa bado yupo na Jibril, akafika pahala ambapo hatakiwi hata Jibril akatangulia. Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, taqaddam fa inni in taqaddamtu ihtaraqtu wa in taqaddamta ihtaraqta. Ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, songa mbele, tangulia mbele, kwani mimi nikitangulia nitaungua, ama wewe ukitangulia basi utaweza kupita. Huko Jibril, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika paka mkunazi wa mwisho au Sidratul Muntaha, na hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia mtume afike pahala ambapo hawajawahi kufika hata malaika wa karibu wala mtume aliye mtume wala nabii yoyote yule. Hapo ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukafaradhiwa sala tano na Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi katika usiku baada ya hapo katika kipande cha usiku al-Isra wal Mi'raj.
Ilitokea katika kipande cha usiku. Subhana alladhi asra biabdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjid alaqsa, ametukuka yule ambaye alimtuma mja wake kwa sio ndoto, ikiwa ni biljasadi wa ruh, kwa mwili na roho. Mtume alienda mwenyewe, usifikiri kama ni ndoto aliyoiota, hadi akarudi siku ya pili. Makufari wakamkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambia nimeenda Baitul Maqdis, lakini aliyemwamini moja kwa moja bila kusita ni Abu Bakr as-Siddiq. Alipoambiwa kama sikia, ndugu yako, rafiki yako, sahibu wako anasema kwamba kipande cha usiku wa jana ameweza kwenda mpaka Baitul Maqdis ambayo sisi tunaenda kwa mwezi tunarudi kwa mwezi, yeye anasema kwamba anadai kwamba amekwenda katika wakati mfupi. Hapo Abu Bakr as-Siddiq akasema in kana qad qala faqad sadaq, ikiwa ni Muhammad alisema basi amesema ukweli. Hii ni mukhtasari wa hadithi al-Isra wal Mi'raj, ndugu yangu mpendwa mtazamaji. Lakini pia tuelewe katika alipopanda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mbingu za saba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuonesha baadhi ya ayatihi al-kubra, ishara kubwa kabisa katika ishara, kama vile alimuonesha adhabu za watu wa motoni, vile vile akamuonesha baadhi ya adhabu za watu ambao wasiosali, adhabu mbalimbali za watu wa motoni, lakini pia akamuonesha neema za peponi. Allah ajalie mimi na wewe ni katika watu wa peponi, lakini pia tuepushe na adhabu za akhira. Tuseme amin. Hii ni mukhtasari tu wa kisa cha al-Isra wal Miraj. Nimependa ukijue mkono kwa mkono hadi peponi.